Sifuna oye! Sifuna oye! Si Mheshimiwa Sifuna, wewe sisi watu wa Lugari tunakutambua kwa sababu wewe Mheshimiwa Sifuna, nataka ukuje ukoe Lugari. Lugari iko na shida. Lugari iko na shida moja. Tuko na mbunge ambaye kwamba anauza Lugari, tuko na rais mwenye anauza Lugari, tuko na vitu ndogo ndogo ambaye kwamba barabara haijaundwa, mama mboga hajauza mboga, uchumi umeharibiwa hapa kwa sababu ya wewe Ruto. Tumeungana Mheshimiwa Sifuna kwa sababu Sifuna kuja ukoe Kenya. Wewe ndio rais wa Kenya 2027. Kuja ukoe Kenya. Kuja ukoe Kenya. Nasema Ruto ni one term. Ruto ni one term. Amesumbua na pia ameuza Polytechnic kupitia kwa Ruto, na pia ameuza Polytechnic ya Maturu kupitia kwa Sigalagala branch. Mheshimiwa, tunakuomba Mheshimiwa Sifuna, enda uanze na maendeleo madogo madogo kama barabara, kwenda kuunda Polytechnic. Mimi ni landlord.
Mimi ile kuumia nimeumia Kenya hii mpaka nimeamua sasa mimi ndio Sifuna. Hii serikali ya Hustler walisema serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, wakasema ni serikali ya mtu mwenye ako chini kabisa kimaisha. Lakini saa hizi tunaumia, mafuta ilipanda, mboga yenyewe ilipanda, mpaka kuku wamejichagulia wao wenyewe wanauza kuku. Kila kitu ni serikali ya Hustler ndio inafanya. Mimi nimeumia sana, mafuta yamepanda mpaka sasa niko na pikipiki hata nimesukuma, ukiweka lita moja haiendi mahali. Nimeamua mimi ndio Sifuna na ni one term.
Yes, kwa majina ni Jairus Barasa Wafula. Ni sisi tunapitia shida kubwa sana. Tunataka tubadilishe hii uongozi wetu juu maneno ya two term imetusumbua. Tunataka mambo ya one term. Na sisi kama Sifuna tunaongelea story na Sifuna. Sisi Sifuna akuja tufanyie kazi, tujue maendeleo anatupea kuliko Ruto amekaa huko, lakini tunaona mipango yetu hatusaidii. Ni mtu anaumiza wananchi wa chini. Hata ukikuja wa mama mboga huko alisema mama mboga, lakini hawasaidii mama mboga, mama mboga wanaumia. Boda boda ukikuja huko analia. Aliongelea story na bottom up. Bottom up ni kumbe si tu watu tu kusoma. Kumbe tunaongelea bottom up ni maisha ya juu, na sisi maisha ya juu watu wa chini hatujiwezi. So tusaidie wananchi wenye tuko Lwandeti, tusaidie sisi kama one term, sisi ndio Sifuna. Tujue Sifuna tunampeleka huko namna gani, kura yetu tutachunga. Sisi mastori iko tunaongelea story na Sifuna. Lwandeti wote yote 2032 mimi nakuja kama MCA mtarajiwa 2027 2032 Lwandeti wote. Tunatarajia tubadilishe uongozi wetu, tujue wananchi wanakaa aje, tutengeneze mabarabara. Hata huko barabara ni shida, wanatudanganya, wanaunda lami ya kwenda Lugari kuunganisha na Itiri, lakini sisi tunaumia, bodaboda wanaumia, magari ukipita Lugari haupiti. So mheshimiwa, tunasema Mheshimiwa Sifuna, kuja ukijua tuko na wewe, na sisi tumesimama kwa umoja kama Sifuna. Hakuna wa kubadilisha uongozi, sisi ndio Sifuna, ni one term. Hakuna mtu atakutisha tuwezi tuta one term. Sisi ni one term, tumesimama kuwa kama one term. Kuja na nguvu, sisi tumesimama, tunakuweka huru kama one term, tunatembea na wewe kutoka chini mpaka juu. Ni hiyo tu.
Kwa majina najulikana kama driver wa matatu Nicholas Muyanzi. Mimi ni mkaaji wa hapa Lwandeti, pia na utume barabara ya Lwandeti kutoka hapo Loreti mpaka Eldoret mpaka Nairobi. Mimi naomba tu Mheshimiwa Sifuna, kaa ngangari, wewe ni mwanaume. Hapo watu wa Loreti wanasema ni one term, watu Lwandeti wote ni one term. Sisi walio wote tumekunga mkono, usirudi nyuma. Mimi niko kati na niko tayari kusimama na wewe kwa vyovyote vilivyo. Asante.
Jina yangu ni Peter Magoha kutoka hapa Lwandeti, nikiwa chairman wa Lwandeti Sacco Pota Pota.
Mimi nataka kuambia Mr. Sifuna ya kwamba sisi ndio wana Lwandeti wote. Na Sifuna hapo Lwandeti usiogope. Tunakaribisha siku ya leo utembee na nguvu yote. Nataka kuambia Mr. Matiang'i na Mr. Kalonzo na wale wote wanania hii kiti ambayo ya president, mkitaka kupeleka mtu anaitwa Sifuna nani Ruto nyumbani, weka Sifuna mbele. Lakini mkiweka mtu anaitwa ati sijui Kalonzo sijui nani, au watu Ruto anawajua tabia yao yote. Na ndio maana Ruto alisema ya kwamba Raila amekufa, hakuna mtu ambaye atamtisha hapa Kenya. Na Raila ameamukia kwa kijana ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Sisi kama vijana wa Lwandeti tuko one term na Ruto wheelbarrow ambayo ilitupeleka wewe pale State House. Tutatumia wheelbarrow, kae kwa hiyo wheelbarrow tukupeleke nyumbani asubuhi na mapema, uende uchune huko ng'ombe yako ukikunywa maziwa. Kwenda kabisa.
Kwa majina ndo Boniface Makoha kutoka Maanga. Mimi mwenyewe nafanya kazi Nairobi. Kukuja kwangu nimekuja kukaribisha kijana wetu. Na hakuna njia nyingine tuko na tunategemea tu jamaa. Mimi 2022 nitasimama. Saa hii nimemwachia yeye ang'ang'ane, afungue njia. Ndio tukiingia kwa hii uwanja, unajua laini imefunguka. Saa hii watu wakalia mama wanalia mama mboga, vibanda wamepomoa. Alikuwa anasema bottom up. Bottom up ya nini? Maisha imekuwa ngumu. Maisha ya Ruto imekuwa ngumu kabisa. Sasa amechukua watu senior chief, sub chief, watchman awapeleka State House. State House kufanya nini? Amekwenda kutubora pesa yetu. Wacha akiona pesa kwa hiki kiwanja, mimi nataka kuambia wana bodaboda hapa na wenzangu. Pesa ikikuja Ruto kula. Chukua 100 wewe kwa Sifuna kwa baby. Sasa hivi ukiongea baby ya Sifuna imefungwa. Sasa juu kutoka Mhonje mpaka hapa, baby haifanyi kazi. Juu amejua tuko na pesa nataka tutume huko. And we have confirmed. Sasa yeye tunamwambia ni one term na Sifuna ndio kiongozi wetu. Nataka kuomba tu kiongozi wetu wa Jubilee aende akae na huyo mwingine huyo, waweke kiongozi wetu akwe kinara moja, akwe Edwin Sifuna wa Kenya ndio president wetu.
That. Kwa majina mi naitwa Beatrice, natumia Western Dollar. Nimekuja hapa, nimetoka Narok County, nikuje kwetu hapa nyumbani. Mimi ni timu ya Sifuna, sisi ndio Sifuna. Tunataka maendeleo kwa vijana ambaye ataelewa Gen Z tutaenda naye namna gani. Sifuna ni wetu mpaka chini ya kitanda mpaka ndani ndani ndani, sisi ndio timu ya Sifuna.
Hapo iko sawa. Wananchi wa Lwandeti hamjambo? Hamjambo tena. Haya, wananchi wa Lwandeti hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimefika hapa Lwandeti siku ya leo, na mimi nimekuja na kiongozi hapa siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Kenya wa sita, Mheshimiwa Edwin wa Kenya Sifuna.
DJ.
Ndio naona. Niko namuona angali matete.
Lugari, tumebaki nyuma kwa maendeleo kwa muda mrefu sana. Mimi nataka niwaeleze swali moja. Serikali ambayo ilipita, Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa Lugari, ni kweli si kweli? Akatuambia barabara hii itawekwa lami, ni kweli si kweli? Mimi nataka niwaulize swali moja. Hii serikali imebakisha bajeti moja. Mimi nataka niwaulize swali moja. Ile ahadi tuliambiwa barabara kutoka hapa Lwandeti. DJ, shida iko wapi? Vijana oye! Vijana oye! Kina mama hai! Wazee mpo? Wazee mpo? Mmefurahia kumwona Rais wa Jamhuri wa Kenya wa sita? Kwa muda si mchache, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna atakuwa anawasili hapa Lwandeti. Lugari, nyinyi mnajua tuko na awamu ya kuunda serikali ijayo, si ni kweli? Na nyinyi mnajua kijana yetu anasimama urais, mnajua hiyo? Mimi nataka kwa ishara ya mkono mnionyeshe ni wangapi watatembea na kijana yetu Edwin Sifuna. Wacha nione kelele ya Edwin Sifuna hapa Lugari. Lugari, mimi nataka niwaambie kitu moja. Kwa muda mrefu tumeahidiwa mambo ambayo hayawezi kutimizwa. Tumeahidiwa mambo ambayo hayajafanyika. Mimi nataka niwaombe, mimi ni kijana mdogo sana, lakini mimi nataka niwaombe kwa heshima kuu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi ndo nitapeperusha bendera ya Edwin Sifuna Lugari hii. Jamani, mtanishika mkono, mtanishika mkono, nitembeze hii gurudumu, nitembeze hii gurudumu. Jamani, naweza siwezi? Naweza siwezi? Hebu nione kwa ishara ya mkono ni wangapi wanasema watatembea na kijana mdogo. Jambo lingine, nyinyi mnajua kule juu wametenga pesa, si kweli? Mimi nataka pesa zikikuja tukule pesa, sawa sawa, lakini tupige kura kama wataalamu, sawa sawa. Mheshimiwa Edwin Sifuna atakuwa anawasili hapa muda wote kuanzia sasa. Jamani, mko tayari tumkaribishe rais? Mko tayari tumkaribishe rais? Mko tayari tumkaribishe rais? Mko tayari tumkaribishe rais? Hebu nione kelele ya rais, kelele ya rais, kelele ya rais. Mko tayari tumkaribishe rais? Mimi nataka nione watu wa one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term hapa Lugari. Peleka gari. Peleka gari.
Yeah. Ya DJ. Ya DJ. Ya DJ, ni kuwakumbusha tu. Ni kuwakumbusha tu, tunasema ni kuwakumbusha.
Oya, cheki. Usitumie huyu jamaa huyu. Oya.
Munaona Jack Wamboka, mumeona seneta wa Kisii Mheshimiwa Onyonka, munamuona Abi Zuena hapo. Sasa nataka niombe msamaha kwa sababu tumefika tumechelewa. Tulikuwa tumeahidi watu wa Lumakanda lazima tufike Lumakanda, ije mvua ije jua, si ndio? Sasa nataka niwaombe watu wa Lwandeti, mnajua mimi nikiwa Lugari niko kwa wajomba zangu. Nataka niwaahidi, siwezi danganya wajomba zangu. Nataka niwaahidi kwamba nitapanga mkutano nirudi hapa Lwandeti tena, lakini kwa leo simuniruhusu tu nifike huku chini. Kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, si nifike tu Lumakanda, alafu tupange deti yetu nikuje hapa tuongee na nyinyi. Haya, wamesema wataturuhusu tupite, bora Natembeya afunge, museme tawe, alafu tuendelee, si ndio? Haki ya Mungu nawapenda sana. Asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa kunitumia pesa kwa paybill. Tutaendelea na kampeni. Shuka chini ndugu yangu tafadhali, muda umekwisha. Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Natembeya, funga ndio hao watufungulie.
Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Haya, wacha tufunge tupige tao moja alafu tuende, si ndio? Haya, Lwandeti funga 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 funga. Wacha tufunge funga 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 funga. Haya, umaskini! Ukabila! Ford Kenya! Wetangula! Wetangula! UDA! UDA! Ruto! Ruto! ODM! ODM! Oburu! Oburu! Walifekir.